Jina langu naitwa Adija Athumani, mkazi wa Majengo. Aisee, kitu kilichotokea hapa kiukweli tunashangazwa na jambo hili. Jirani yetu hapa tunasikitika kwa kumpoteza. Tumeamka tu asubuhi majira ya saa 4 tukaanza kuona watu wanakimbiana hapa, tukaamua kufuatilia sisi kama jirani, tukakuta mwenzetu kajikatia tamaa na kujinyonga. Aisee, huyo kwa kiukweli huyu sio binti, ni mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 42.
Na watoto wangapi?
Aisee, kwa watoto wake tuwafahamana, amehamia hapa na kama mwezi mmoja na siku tu.
Na hapa amepanga au ni nyumbani kwake?
Hapa amepanga.
Wanaishi watu wangapi?
Hapa wanaishi watu watatu.
Ndugu zake wa karibu hapo ama ni peke yake?
Ndugu zake wa karibu ni kama sisi majirani tu, ndugu zake baadhi tuwafahamu. Haya, yaani tunachotaka kuzungumza, tumesikitika sana na jambo hili, tumeumia sisi kama majirani kutokana na jinsi tulivyomzoea. Yaani tumeumia sana. Mimi kama mimi wanangu walikuwa washamzoea, wanamuita bibi. Yaani tumepata huzuni sana. Aisee alikuwa haumwi, hata uhai wa jana tumemwona hapa akiwa amekaa nje anafuma shuka. Najua mtu kama hajakwambia kama anaumwa huwezi kujua kama anaumwa.
Amejinyonga kwa kutumia nini?
Amejinyonga kwa kutumia mtandio.
Naitwa Cecilia.
Ni mkazi wa hapa hapa kwenye hii nyumba.
Kiukweli sisi tulikuwa tumeshalala jana, tumeshinda vizuri tu. Jioni ameshinda vizuri tu, alikuwa kanaenda dukani ananunua vitu akaleta ndani. Kwao siwezi kujua kilichosababisha mpaka yao hivyo.
Mlikuta amejinyonga saa ngapi?
Ilikuwa asubuhi, naishi mimi na mama yangu na
Yeye alikuwa kama mpangaji. Alikuwa anaishi na watoto au peke yake?
hana watoto, alikuwa anaishi yeye na mume wake.
Mume wake yuko wapi?
Mume wake saizi yuko Maweni.
Mimi naitwa Salum Juma.
Tueleze nani issue iliyokuwa hapa.
Da, ise bwana, kwanza ni masikitiko makubwa sana kumpoteza mtu ambaye wengine alikuwa kama jirani mtaani hapa, alikuwa kama dada, alikuwa kama mama. Sababu wengine hapa sisi ni watu ambao tumemfahamu kwa muda mrefu sana. Wengine tumefanya naye mpaka kazi, shughuli zetu hizi za ulinzi, nilikuwa naye Maweni pale. Kwa hiyo alikuwa tumekuwa naye pia jirani huko nyumbani huko unapokaa chini. Lakini kwa bahati mbaya leo asubuhi tumeamka tunapata taarifa hizi, kitu ambacho kidogo kimetusikitisha sana kama wanamtaa. Kwa sababu yeye alikuwa anasuka sana watu mtaani, alikuwa anasuka sana watu mtaani kwa kipindi cha nyuma. Alikuwa na kipaji sana sababu alikuwa ni msusi mzuri sana. Lakini baadaye pia aliacha hizo shughuli akawa anafanya kazi za saluni. Kazi za saluni zile amezifanya, lakini baadaye akawa ameacha akawa anafanya kazi za ulinzi. Kazi za ulinzi baadaye kuja kaziacha, lakini kwa taarifa ambazo nimepewa na mtu ambaye alikuwa anaishi naye, alikuwa amempatishia kazi pia kwenye kampuni ya Kiwango. Alikuwa na siku 4 ndio kwanza ameanza kazi hiyo. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, leo asubuhi tunapata taarifa hizo za kujiua yeye kama kujinyonga kiufupi. Mimi nilikuwa niko nyumbani, nikawa nimepewa taarifa tu kwamba tunasikia kuna mtu amejinyonga hapo chini kidogo. Kusema nani? Wakasema kuna nyumba ile imeandikwa nyumba inauzwa. Kwa sababu ngoja tuende tukaangalie, ndio tumekuja tunafuatilia, ndio tunapata taarifa hizo.
Kwa jina naitwa Elia Mfaume Kimera, mwenyekiti wa mtaa wa Mwanga Sokoni, kata ya Katubuka, mkoani Kigoma. Asubuhi tulipokea taarifa kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba kuna mwananchi ambaye yupo kwenye eneo letu kwamba amejinyonga. Mara baada ya kupokea taarifa, nilimtaarifu mheshimiwa diwani, tukafika kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, tulijaribu kuchunguza tukakuta ni kweli tukio hilo limetokea, na baada ya hapo tukachukua hatua ya kumpigia simu afande OCD. Afande OCD akatupa namba za mkuu wa kituo. Basi taratibu zingine za polisi zikafuata, jeshi la polisi lilifika. Baada ya kufika jeshi la polisi, kwa kuna utaratibu uliotakiwa kufuata kwamba hatuwezi kuushika ule mwili kutokana na utata uliokuwepo kwamba mpaka daktari awepo. Kwa hiyo daktari alifika, daktari kwa hatua za awali alipima, majibu ya daktari mpaka sasa hatujayapata, lakini tuliambiwa kwamba tuupeleke mwili hospitali ya Maweni tuhifadhi mochwari kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa mwili wa marehemu uko pale ndani. Huyu aliyejinyonga alikuwa ni mwananchi ambaye alikuwa anaishi yeye na mume wake, lakini kwa taarifa za haraka tulipata kwamba mume wake ndani ya wiki moja alikuwa kama vile amechanganyikiwa, naye yuko hospitali ya Maweni na alikuwa ni mtumishi wa pale pale hospitali ya Maweni. Lakini huyu mama alikuwa ni mke wa huyo bwana, lakini sasa huyo bwana yeye yuko hospitali mpaka sasa. Kwa hiyo huyu mama yeye ni mpangaji Ni mpangaji amepanga katika mtaa wangu, yeye na mume wake ninawafahamu, na walipokuja kupanga walifuata utaratibu vile vile wa serikali kwamba lazima waje wajiandikishe kwa mwenyekiti. Walikuja tukafahamiana, na nyumba waliokuwa wanaishi walinielekeza ni nyumba gani, na nilifika kwenye nyumba yao, nilikuwa nikienda mara kwa mara kuwatembelea. Na huyu mama ni mgambo, ni askari wa jeshi la akiba.